Gavana wa Kakamega Wyclife Oparanya amewaongoza viongozi wengine kutoka eneo la Magharibi kukutana na mamia ya wazee ambao wanatoka kaunti ya Kakamega. Mkutano huo ulinuiwa kuwahamasisha wazee hao kuhusu janga la virusi vya korona na haungetamatika bila ya domo la siasa za mwaka wa 2022. Viongozi walirai jamii ya Mulembe kuunga mkono mwafaka wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, kama ambavyo Zakias Mwasame anavyotuarifu.
Shughuli ya siku ilianzia uwanja mdogo wa ndege wa Kakamega ambapo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa aliuongoza ujumbe wa serikali kuzindua ujenzi wa uwanja huo kuafiki viwango vya kisasa.
Hiyo phase 1 mtaona hii lami ikibomolewa. Tunataka waweke ile lami iko thick, ile inaweza chukua uzito wa ndege kubwa ziingie hapa kwetu.
Baadaye viongozi walioandamana na waziri Wamalwa walifika katika ukumbi wa mikutano chuoni Masinde Muliro ambapo mamia ya wazee kutoka maeneo bunge 12 ya kaunti ya Kakamega walikuwa wakiwasubiri. Magavana Sospeter Ojaamong wa Busia, Wilbur Ottichilo wa Vihiga, Wycliffe Wangamati wa Bungoma na mwenyeji Wycliffe Ambetsa Oparanya walihudhuria.
Sisi wote nguvu zetu zote tuweke pamoja, tupigane na hii ugonjwa wa corona. Hii ni kitu ya muhimu kabisa.
Sisi tumesema kama viongozi 2022 tunataka tuwe kwa meza hapo wakigawa mkate ya national government ya Kenya. We must be on that table when resources are being distributed.
BBI inakuja, iko na vitu mingi hapo ndani, lakini lazima tuwe na wale watu watatupeleka hapo. Hawa wengine wamengoja kupiga bei, eti unajua niongee na Waluhya kwanza nipatie milioni 150 kwa kaunti ndio nilete Waluhya. Yaani sisi tumebebewa kwa mifuko.
Hawa viongozi wali prioritize, wakasema kabla tuanze safari yetu ni lazima tuongee na wazee kwanza. This is the right step. Na mimi kama kijana yenu pia nimekuja kuwaomba mtupatie baraka kama viongozi wenu.
Mbali na hayo, viongozi aidha walisisitiza umuhimu wa jamii ya Mulembe kuzungumza kwa sauti moja kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Japo waandalizi wa mkutano huu Kakamega walisema lengo lake kuu lilikuwa ni kuhamasisha wazee kuhusu janga la korona, tumebaini kwamba lengo lake lilikuwa ni kuwapigia debe Eugene Wamalwa na Wycliffe Oparanya kama wasemaji wa jamii, mwezi mmoja baada ya kuchaguliwa katika boma la katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli huko Kajiado mwezi mmoja uliopita. Zakis Masame, NTV.